Usikitaki ya dakika moja. Iwe shauku ya asubuhi, mchana. Unajua ukitaka sana utatafuta, utatumia kila njia ufanye nini ukipate. Na ndio Yakobo alitumia njia ya kwanza wakiwa anatoka ndani ya tumbo, anataka akipate ukubwa, ikashindikana. Lakini alipopata na nafasi ya pili akatumia njia, anauza sufuria, yeye anabakia na njaa, lakini anataka kuwa great. Na hata kama kitu Mungu alisema kwa maisha yako, lakini desire yako, desire yako, matamanio yako iko kidogo, haitatokea kwa maisha yako. Acha nianze kukuonesha mwenye Mungu aliongea kwa maisha yake itakuwa hivi, lakini kusudi ya kipato ilihitaji matamanio yake ikuwe sawasawa na hiyo kitu Mungu alisema. Kitabu ya Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Nitataka uanze usome mstari wa nne kisha ndio urudie mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Matthew chapter 21 verse 1 to 4. But utaanza kusoma 4 kisha urudie 21 to 3. Matthieu chapitre 21 verset 1 jusqu'à 4. Nasimama tunasoma neno hili.
Mathayo 21 mstari wa kwanza
Pesa na telefoni na tarehe. Telefoni na tarehe. Sawa.
Imeandikwa, haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa
Haya yote imetokea kusudi itimiwe neno iliyosemwa na nani?
akisema,
Ilisema nini?
"Mwambieni binti Sayuni,
Mwambie binti Sayuni,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
tazama mfalme wako anakuja kwako.
mpole naye amepanda
Ni mpole lakini anapanda nini? Punda. Simamia kwa simamia, kisha ndio utasoma mmoja sasa mpaka tatu.
punda, mtoto wa punda."
Biblia inasema haya yote imetimia kwa sababu iliandikwa kwa ajili yake. Iliandikwa kwa ajili ya nani? Ya taifa ya Israeli. Ndio sasa binti Sayuni, kwamba mfalme wao ule mwenyewe Mungu atawachagulia atakuja kwao akiwa anapandia mwana nini? Mwana punda. Sasa inatimia. Sasa huyu mfalme wao ni nani? Soma sasa 21:1 mpaka 3.
Mstari wa kwanza. Hapo alipokaribia Yerusalemu na alifika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, "Enendeni kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka."
Anataka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaa chini unisikilize, na nafikiri nitasimamia hapo leo. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu, Yesu alipokuja duniani, Yesu alikuja na picha karibu nne. Picha ya kwanza ni Masia anakuja. Picha ya pili mwana wa Mungu. Picha ya tatu ni mume alikuwa akitafuta mwanamke, na picha ya nne ni mfalme. Na iliandikwa hivi kwa sababu yeye atakuwa mfalme, unaelewa? Atapokuwa mfalme ataingia katika jiji ya Yerusalemu akiwa anapandia mwana nini? Mwana punda. Lakini akiwa mkombozi, iliandikwa pia atouawa wapi? Jerusalemu, kule ndio atashikwa, ndio atatolewa. Lakini Yesu anapozaliwa, kosa ya kwanza si dhambi, anazaliwa pale azaliwe Jerusalem, capital city. Yesu anazaliwa Bethlehem. Yesu hakuzaliwa Nazareti. Yesu alizaliwa kwao Bethlehem. Lakini kwa nini aliitwa Mnazareti? Alilelewa Nazareti. Kama watoto wangu wengi wako pale Nairobi, wanakuja I think after one week, 2 weeks watakuwa hapo. Okay, kwa sababu wamekomalia Nairobi, kuongea kwao, kusema kwao kote ni kia Nairobi. Wengine wanaita Wakikuyu tu, lakini ukichunguza kwa ndani, na baba na mama, hakuna kati yetu Mkenya, sote ni Wakongo. Sasa Yesu alilelewa Nazareti, lakini Yesu si Mnazareti, yetu ni nani? Bethlehem. Kwa sababu Yesu hakuhitaji kuzaliwa nje ya Bethlehem. Kwa nini? Bethlehem, Bet maana yake nyumba, Lehem maana yake mkate. Na unaposema Bethlehem, nasema nyumba ya mkate. Yesu anazaliwa tu katika nyumba ya mkate. Sasa tukigeuza katika Agano Jipya inamaanisha nini? Bet, nyumba maana yake nini? Wakorintho wa kwanza 3 Sura ya 16 Paulo anasema amjue ya kuwa sisi ndio nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu yote, mtu ni bet, lakini kusudi huyu mtu Yesu azaliwe ndani yake, lazima hii nyumba huyu mtu apokee mkate, neno ya nani? Ya Mungu. Mtu yeyote amepokea neno ya Mungu na akaokoka, jina yake anaitwa Bethlehem. Na mtu yote mwenye hajaokoka, hajapokea neno ya Mungu, jina yake anaitwa nani? Bet. Sasa Yesu alizaliwa kwao, lakini mfalme Herode alipoenda kumuua, wakamkimbiza Misri, na alipotoka Misri akiwa na miaka 11 akakuja kukaa Nazareti. Hakufika kule capital city, akaanza kuhubiri. Lakini kusudi mission ya Yesu ifanikiwe, lazima apate breakthrough. Afanikiwe wapi? Jerusalem, ndio atafika kilele. Anapoenda Galilaya, anapokelewa na shangwe, huduma yake inafanikiwa. Anapoenda huku na huku, anapokelewa, watu wanapona, watu wanakombolewa. Lakini akienda Jerusalem wanamkataa. Kila anapoenda Jerusalem wanamkataa, mpaka Yesu akalia akasema, Jerusalem, Jerusalem, ungejua wakati gani Bwana alikutembelea. Nina uponyaji wako, nina miujiza yako, nina baraka yako, lakini haunikubali. Anafanikiwa kote, lakini anafeli hapa mahali mimi nahitaji kumpeleka wapi? Kilele. Na akaanza kuwalaumu. Na kama unataka maisha yako isibadilike na isifanikiwe, uwe mtu wa kulaumu watu. Kama ufanikiwe, makosa si ya watu. Kama ufanikiwe, mapepo, makosa si ya mapepo. Kama ufanikiwe, makosa ni wewe mwenyewe. Kila wakati utaona watu na mashetani, maisha yako yatabadilika. Lakini kila wakati utajiona ni wewe uko na shida, ndio utajaribu kurekebisha matatizo uko nayo, na ndio utaona maisha yako yanabadilika. Watu wale wanabaki chini kila siku wanatupa lawama kwa watu fulani fulani, kinywa yake anatembea na majina ya watu, anatembea na majina ya watu, na anakwambia ukiwa unatembea na majina ya watu hakuna siku hata moja. Kwa sababu unapotembea na majina ya watu, kwa hivyo wewe hauna problem. Problem iko kwa watu. Na Yesu alipolaumu Jerusalem, alisema Jerusalem, Jerusalem. Kwa hiyo yeye hana problem, ni Jerusalem iko na nini? Ina problem, inamkataa. Unajua kwambia hii mwezi tunaenda kuingia mwezi wa mambo tatu. Ni mwezi wa kushukuru Mungu, lakini ni mwezi wa kufanya kitu inaitwa evaluation, kutathmini. Wakati wote hautathmini maisha yako, evaluation, kuchunguza. Nilianza Januari mpaka Disemba, nilipanga hiki hiki, ni kwa nini haikutokea? Kwa nini haikutokea? Kwa nini haikutokea? Lazima utathmini maisha yako. Na namba 3 ni mwezi tunaenda kufanya kitu inaitwa planification. Tunaenda kupanga kwa ajili ya mwaka ujao. Yesu baada ya kulaumu Jerusalem, na nakwambia watu feli ya wote, watu wote wamefeli kwa maisha, watu wote wamefeli, hawakwenda. Sifa yao kubwa ni kulaumu watu, kulaumu wachawi, kulaumu mapepo. Lakini wale wengine pia wamefanikiwa, watu wanawafanyia vibaya, lakini tu wanaenda wapi? Juu. Nikuulize kwa polepole tu, watu wanaongea ngapi juu ya mama? Iko rahisi au haiko rahisi? Kwa sababu vile unakuuliza wewe, wanaongea sana juu yako kushinda vile wanaongea juu ya mama hapa, lakini siko rahisi. Angalia, kama una sifa ya kusikia watu, oh, walinifanya hivi, walinifanya hivi, hakuna siku maisha yako itabadilika hata siku moja, kwa sababu utakuwa unajiona wewe hauna problem, ni watu wana problem. Utakuwa unajiona wewe hauna problem, ni Dar es Salaam iko problem. Utakuwa unajiona wewe uko problem, ni familia yako iko problem. Japo kwa mtu kufanikiwa na kutokufanikiwa inatokana na yeye mwenyewe. Yesu baada ya kulaumu Jerusalem, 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 kwamba sipate breakthrough, nilihitaji nitoboe, nilihitaji nifanikiwe hapa Jerusalem, ndio nipate jina hapo, lakini kila nakuja nafukuzwa, kila nakuja napigwa mawe. Lakini alipoenda kukaa chini, akakuja kugundua Jerusalem si problem. Unajua kwa nini si problem? Alikuwa mhubiri. Jerusalem kulikuwa wahubiri wenyewe walikubalika, Mafarisayo, Masadukayo.
Dini ya Wayahudi walikuwa na udini na unakubalika, lakini yeye ndio hakubaliki. Angalia Dar es Salaam haiko shida, kwa sababu kuna watu waliingia hapa Dar es Salaam bila kitu, leo wana manyumba, wana makampuni, wamefanya mambo makubwa. Kwa hiyo Dar es Salaam si shida, shida ni wewe. Yesu alipokaa chini kwanza kutaka kutathmini, kuevaluate, inahitaji unakaa chini hata dakika moja kutathmini, kuevaluate, fanya evaluation ya maisha yako tangu Disemba, Januari mpaka nilisema nitafanya itakuwa kuna nini nafanyika. Hata kuna watu hawatathmini maisha, wanaishi kama kuku, kile kinatokea usubuhi kitokee, kile kinatokea mchana kitokee. Sasa kama upangie maisha yako, shetani anaipangia mara moja, hauna plan. Yesu alipokaa chini akakuja kugundua Yerusalemu si shida, shida ni yeye. Na nakwambia Dar es Salaam si shida, shida ni wewe. Kwa sababu kule watu waliingia hapa maskini, leo ni matajiri. Ni kweli hapa? Kuna watu waliingia hapa bila kazi, leo wana makazi. Ni kweli ama hapana? Kuna watu waliingia hapa Dar es Salaam hawana nyumba na wana nini? Wana nyumba. Kwa hivyo na wao ni watu kama wewe. Kwa hivyo tatizo si Dar es Salaam. Na wale watu wenyewe wanafanikiwa, wanakutana na watu wanawapinga na kuwafanyia mabaya, lakini mwisho wa siku wanaenda wapi? Juu. Yesu alipokaa chini akaona makosa yake. Nakwambia ukikaa chini bila ushabiki utaona niko na hii mistake, niko na hii makosa, niko na hii makosa, niko na hii makosa. Na iliandikwa wewe utakuwa baraka, iliandikwa wewe utafanya mambo makuu, iliandikwa wewe utakuwa juu, lakini uko chini, uko zero. Na ndio Yesu akawaambia wanafunzi wake, tunapanda Yerusalemu, na mwaka ujao si tunapanda na sisi kwa destination yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapanda kwa kile Mungu ameongea juu ya maisha yetu. Tunapanda kwa kile Mungu amesema kwa ajili ya familia yetu. Tunapanda kwa kile Mungu amesema kwa ajili ya kanisa yetu. Biblia inasema walipokaribia, basi Yesu akapumzika. Wanakaribia Yerusalemu, akawaambia wanafunzi wake, this time safari hatutaingia Yerusalemu vile naingiaka, kwa sababu tukienda vile naendaka nitafukuzwa tena, na hiyo mission, hiyo jina nilipewa kwamba nitapokelewa na shangwe haitatimia. Akamwambia mwende kwa kijiji ambaye, kwa sababu Biblia inaandikwa vizuri pale. Nisikilize hiyo mstari wa 4, Biblia inasema ataingiaje? Msome vizuri mstari wa 4, Mathayo 21 na mstari wa 4. Walisema ataingiaje? Wakati ataingiaje Yerusalemu? Sio ataingiaje? Na ndio takuonyesha ndio makosa Yesu alikuwa nayo. Yaani iko naingia vile akwambia ataingia. Kila siku anaingia Yerusalemu, lakini anaingia vile akwambiwa ataingia, na ndio wanamkataa. Mstari wa 4.
Haya yote yamekuwa
Haya yote imetimia.
ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni,
Na nabii alisema, mwambie binti Sayuni Jerusalem,
tazama mfalme wako anakuja,
mfalme wako anakuja kwako, iko mpole, lakini anapanda mwanapunda.
mpole, naye amepanda punda, mwana-punda mtoto wa punda.
Lakini kila Yesu alikuwa anakuja Yerusalemu, waliambia atakuwa atapokelewa akiwa mfalme, si wakati ataingia kwa miguu. Atapokelewa akiwa mfalme wakati ataingia anapanda mwanini? Mwanapunda. Sasa kila wakati Yesu anapanda Yerusalemu anakuja kwa miguu. Sasa nina upako, nina muujiza, sasa si yeye. Akakataliwa kwa sababu mfalme wao ule aliandikwa kwa maandiko, lazima akubalike kwa mfalme siku ataingia Yerusalemu akiwa amepanda nini? Mwanapunda. Iko juu. Na Yesu alipoona hiyo makosa, na kweli wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni mfanyabiashara mzuri, wewe ni mhubiri mzuri, wewe ni mtu mkubwa, lakini haufanye vile vitu vinahitajika ufanye, hauna shauku.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mwende kijiji ya mbele, lazima niingie vile mbingu ilisemaka, lazima niingie kusudi Jerusalem nipokee, kusudi Jerusalem nikubali. Sihitaji kuingia Jerusalem kwa miguu, wananitupia mawe, wananiaibisha, wanataka kunifanyia kila kitu, kwa sababu mambo ya kiroho yote Yesu anayo, miujiza nayo, baraka nayo, uponyaji, lakini shida ya Yesu pahali aingie Jerusalem akiwa kwa mwanapunda, yeye anaingia Jerusalem akiwa kwa nini? Kwa miguu.
Lakini hana hiyo punda. Akaambia wanafunzi, mwende kijiji ya mbele, mtakuta kwa hiyo kijiji,
kwa sababu alikuwa nabii. Yesu alikuwa na utumishi yote, anaona vitu ya mbali.
Mtakuta kwa hiyo kijiji mwa punda, na mkita punda, huyo punda atakuwa na mwanapunda,
na watakuwa wamefungwa. Wewe ni wa mtu, msichukue punda, kwa sababu punda tayari imepandwa. Lakini mnichukulie mwanapunda. Na mwenye punda akiuliza, kwa nini mnachukua vitu yangu? Mwambie Bwana anafanya nini? Anataka, ndio matamanio yake. Wanafunzi wakaenda wakachukua. Angalia, kile unataka ina mahatua ya kuifikia. Usishie kutaka ya mdomo, nataka nataka, lakini hakuna. Hata kama Yesu angetaka mwanapunda na kama asingetuma wanafunzi, angepata au asingepata? Asingepata.
Kile mtu anataka, ile shauku inakusukuma kufanya hiki, kufanya hiki. Kuna watu wanataka wakue.
Angalia, wakati mlikuwa nacheza hapa tunacheka, shuka, shuka chini, shuka chini, tunaangaliana si wazee, tukasema watoto hao wanashinda na sisi tunataka, lakini kama nataka na mimi nishuke, nishuke, nahitaji mazoezi mingi.
Kile unataka kina hatua zake kusudi ukifikie, aweze tu kukipata hivi. Yesu anataka kupata mwanapunda, lakini kusudi apate mwanapunda kuna hatua inahitaji kwa hana hayo,
lakini ndio kile anataka. Na angalia, kile unataka kuwe na njia, kusiwe na njia, Mungu atakiwekea njia. Mungu hutimiza matamanio. Wanafunzi wakaenda. Na siku kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kuangalia mambo hii: historia ya Biblia, jiografia ya Biblia, mazingira ya Biblia, ndio kiroho nataka kufundisha. Historia ya Biblia wakati wa Yesu, mtu aliyekuwa anapanda farasi ni sawasawa leo na mtu anapanda V8. Wakati wa, kwa sababu hakukuwa magari, haukuwa ndege, mtu aliyekuwa anapanda mwanapunda ni sawasawa na mtu anapanda Prado, anapanda. Kwa hiyo Yesu ana maono, alikuwa na maono kubwa. Kiroho iko viwango ya nini? Ya juu, lakini kimwili iko viwango ya nini? Ya chini. Unasikiliza vizuri? Na Yesu aende kuhudumia Mungu. Mungu ni roho, iko nahudumia watu. Watu wanaona kwa nje na Mungu anaona kwa wapi? Kwa ndani. Sasa unapotaka kuhudumia watu hao wanaona kwa nje, lazima nje yetu ikuwe nini? Safi. Lazima ujitengeneze. Lazima watu kwa kukubali wanakuangalia uko vipi, nywele imechanwa vipi, umepaka mafuta, umeoga. Sasa kiroho Yesu iko juu, lakini kimwili iko chini. Ana miujiza, ana uponyaji, ana ufufuo, lakini anatembea kwa miguu.
Na wahubiri wote, Mafarisayo na Masadukayo,
wote wanapanda nini? Farasi.
Wanapondana wanamkataa. Yeye ana vitu nzuri ya kiroho, lakini viwango ya kimwili iko wapi?
Chini.
Na viwango ya kimwili haiinuliwe na pesa.
Viwango ya kimwili inainuliwa na matamanio, kile mtu anataka. Yesu hakuwa na pesa, hakutuma pesa, hakusema atalipa baadaye cheki, akasema mwende. Kwa hivyo alitaka tuseme kwa sasa anaingiaka Dar es Salaam kila siku na miguu, ni mhubiri mzuri, ana uponyaji, ana baraka, lakini viwango yake ya kimwili iko wapi? Chini, anatembea kwa miguu.
Sasa watu wanapomwangalia, kwa sababu watu hawaone kwa ndani, watu wanaona kwa nje.
Sasa mhubiri gani huyu? Mtumishi gani wa Mungu huyu?
Ukisikia leo wahubiri wakubwa, ukisikia wahubiri wakubwa wanawatajaka kunini? Kwa vile unajua kwa sababu kuna magari, kuna mandege, sio wanaitwa wahubiri wa nani? Wakubwa. Lakini kweli mbinguni saa zingine si wahubiri wakubwa, saa zingine hata mbingu wa juu. Watumishi mingi wazuri wa Mungu wako napitia shida, lakini wale sisi tunawaita watumishi wakubwa, hatuwaite wakubwa kwa sababu kiroho, tunawaita wakubwa kutokana wana makanisa kubwa, tunawaita wakubwa kwa sababu wana mali mingi, tunawaita wakubwa, lakini saa zingine mbinguni hata hawajui.
Na walipofika kwa mwenye gari, unasikia kulikuwa gari aina ngapi? Kulikuwa punda na mwanapunda. Punda ni kusema tayari imetembezwa, imepandwa, ni kusema ni kitu mtumba, second hand. Kitu kenye kimetumika hakina mvuto, lakini kitu mpya ina mvuto.
Yesu akakataa mtumba, Yesu akakataa second hand, akamwambia utakuta punda yenye tayari imetembelewa na utapata mwanapunda,
kitoto cha punda. Usichukue punda, mchukulie mwanapunda. Kwani alitaka kitu mpya? Kitu mpya na mvuto.
Na mwenye hiyo gari akiuliza kwamba kwa nini mnachukua gari yako, pesa iko wapi? Cheki iko wapi?
Bwana anataka, ndio desire yake, na akipata hiyo mwanapunda, akitimiza hiyo desire yake, atapata jina kubwa. Na baada ya kutuma wanafunzi kwa matamanio ya moyo wake, alipoletewa mwanapunda, kwa hivyo alipoletewa Prado, Yesu hakutuma watu Jerusalem kuwaambia anakuja. Hakuna matangazo yote ilitangazwa kwa radio na television anakuja, lakini kwa sababu iko nafanya kitu kenye sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, na kwa kusudi hiyo kitu kutimia, amekipata kwa matamanio, shauku. Unajua kama mtu kuna desire ya kitu anaamka hata katikati usiku kwa ajili ya ile kitu. Kama mtu kuna desire ya kitu, angalia, ukipenda msichana kama ndio unataka kumuoa, nakwambia hata awe wapi, hata awe Mbezi Beach kule, Mbezi mwisho kule, hata huna pesa ya transport utaenda, kwa sababu unafanya nini? Unataka matamanio. Mara mingi watu wana matamanio kidogo, hawana desire kubwa. Na alipopata mwanapunda, kwa sababu imeandikwa, nimeandikwa kwa ajili ya maisha yako, wewe si mkia, wewe ni kichwa. Imeandikwa kwa maisha yako, wewe utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Imeandikwa kwa maisha yako, wamekuwazia mawazo mazuri.
Hivyo vitu imeandikwa, imeandikwa. Lakini hata kama imeandikwa,
lakini shauku yetu ikiwa ndogo, desire
ikiwa ndogo, haitatokea. Yakobo alikuwa na shauku kubwa, desire kubwa, na shauku inamsukuma mtu kufanya hiki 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 hiki.
Na alipopanda kwa mwanapunda, alipokuja watu wa Jerusalem wale waliokuwa wanampinga, kumbe hawakuwa shida. Shida ilikuwa ni yeye. Na Dar es Salaam si shida, shida ni wewe. Mapepo si shida, shida ni wewe. Wachawi si shida, shida ni wewe. Wakatengeneza bendi ya kimataifa, kaza Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Na kuuliza kabla walipokuwa wanakuja kwa miguu, hakuwa mwana wa Daudi. Lakini kwa nini inabadilishwa? Kwa sababu vitu alikuwa anafanya akiingia Jerusalem havikuwa nafanana na mapenzi ya nani? Kwa sababu Mungu alisema yeye mfalme wake ataingia kwa nini? Kwa punda. Lakini yeye yuko anaingia kwa miguu.
Lazima tuwe na shauku
ya mambo makubwa. Sisi Mungu ametutuma hapa Dar es Salaam, tuna shauku. Angalia, watu 100 wa kwanza tunawapata sio washirika, ni watumishi wa Mungu.
Tuna shauku kwa sababu Dar es Salaam kwa sasa Ina zaidi ya watu milioni 7, na watu wanaenda kanisani Jumapili Dar es Salaam ni watu 430,000, hawaenee fungo ya 10. Kwa Dar es Salaam bado kwa mikono yao. Hatuna shauku kuwa na kanisa iliyo na watendaji wengi kusudi Dar es Salaam, lakini kwa kupata kanisa hiyo ndio tunahitaji kuwa na kanisa classic. Hapa kasehemu ni kadogo, kusudi tupate watu wengi hapa, tutatengeneza hapa kawe kitu classic, kile mtu anataka, uwe na pesa usiwe na pesa utakipata. Kile kitu unapata, kuwe na njia kusiwe na njia utakipata. Lakini shauku yako, matamanio yako lazima iwe matamanio kubwa. Ukiwa na matamanio kubwa, tunaamka katikati ya usiku na mke wangu, tunatembea, tunaomba, tuna shauku. Na nikimalizia, andika tu, kuna mtu katika kitabu ya Luka sura yake ya 19, andika tu kwa sababu ni story mnajua, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Luke chapter 19 verse 1 to 10. Luke chapitre 19 verset 1 jusqu'à 10. Kuna mtu kwa jina yake Zakayo, na Biblia inasema Zakayo alipenda, alitamani amuone nani? Yesu. Nini unataka hasa? Unajua kuna watu hawana hata chochote. Ye kazi haina yote, kwa hiyo hana kitu anataka. Na kama kazi haina yote, utaenda kusafisha, utaenda kufanya vitu ya upuzi. Sisi hatutaki kazi ya aina yote. Lazima kuwe na shauku, hata uko chini, lakini mimi nataka hiki. Hata kama sina kazi, mimi nataka hiki. Hata hakuna dalili, mimi nataka hiki. Hata hakuna nini. Hawa wanajua kila siku nini. Angalia, tumetoka Kawe, saa zingine hamuelewi. Kawe tulipewa bure, tumpigie huyu askofu makofi kwanza. Tumpigie, mtu pale tumetoka, ile ukumbi nilipewa bure bure, na watu sana wanataka vitu ya bure, kwa sikuwa nalipa chochote. Naambia mwanangu, tumia ukumbi ikusaidie. Lakini tulipoenda Kawe nikakuta na mke, tulikuwa siku tu tulienda kuona ile ukumbi, lakini tukakutana na mambo mbili si hatukupenda. Kwanza nafikiri njema, kitu ya kwanza hiyo barabara mavi, harufu ya mavi hakuna mitaa. Sasa hata tumepewa, lakini no, hapa fanani na sisi, lakini tumepewa na hatuna kwingine. Kitu ya pili, sisi tuna marafiki wana magari, kabarabara kadogo, tukasema washirika wote tutapata hapa ni wa miguu, kwa hiyo itakuwa kanisa maskini na hatutaenda mahali popote. Na kuuliza, tulikuwa nalipa mwezi wa mwisho wa mwezi tulikuwa nalipa ile hukumu. Wengi wanachunga pesa na ndio katibu achukua na. Lakini tulianza kuomba tukamwambia Mungu, si hatutaki pale. Kweli ametusaidia, amefanya kitu mzuri kwa kusudi kazi ya Mungu, lakini matamanio yetu haifanane na kitu kama hicho. Usiwe mtu wa kutaka kila kitu, no. Sasa matamanio yetu haifanani. Tunatarajia tuone Jumapili tuna washirika wako 30, magari inapanda 10, wanakuja polepole, ndio inavuta inavuta inavuta, kazi ipanuke na ikuwe nini kubwa. Tumekubali pia kulipa pesa mingi hapa bila kufukuzwa, unanielewa? Bila kufanya nini? Kufukuzwa, kwa sababu matamanio yetu haifanane na hiyo mahali, hiyo kitu ilikuwa hatukutoka pale kwa sababu kuna problem. Matamanio, tunataka kufanya vitu kubwa. Sasa hiyo sehemu, hiyo kazi ilikuwa hakuna mahali parking, hakuna mahali, hamtaenda mahali popote, hamtafanya kitu chochote. Sasa desire yako nini unataka? Yesu kwa kuponya mtu alikuwa anamuuliza mtu, wataka nikufanyie nini? Hata hakukukua njia, hata hakukukua picha, lakini kwa sababu Yakobo alitaka kuwa great na Yesu alitaka apokelewe kama mfalme, na Zakayo alitamani kumuona Yesu, lakini Zakayo alikuwa mfupi. Mimi nilikuwa namwangalia Zakayo, mimi ni mrefu sana, nilikuwa namwangalia Zakayo.
Na Zakayo akaingia Yeriko, Yesu akaingia Yeriko. Yeriko maana yake kwa Kiswahili mji wa harufu nzuri, sehemu ya starehe. Yeriko kwa Biblia inaandikwa mara 15, lakini mara 11 utakuta mambo mabaya. Utakuta Zakayo aliiba, Akana aliiba dhahabu. Yeriko ni mji wa starehe. Ukipata mji wa starehe kuna mali. Na Yesu aliposhuka Yeriko, Zakayo alipenda kumuona. Inawezekana unapenda kupata Bwana, inawezekana unapenda kupata kazi, lakini uwe na desire. Unataka kuwa mhubiri wake, lakini uwe na desire. Mimi nahubiri hata peke mke wangu anajua, hata niko naoga, naambia napata revelation. Naambia nikiwa naoga napata revelation, nitaka nisisahau. Nataka kuwa na shauku ya kile kitu. Shauku ikiwa ndogo haupate matokeo. Lazima desire iwe kubwa ya kile kitu na expect, ya kile kitu natarajia katika maisha. Na Yesu alipoingia Yeriko, matatizo, watu warefu walitangulia kuwa kwa barabara, wakajaza barabara. Zakayo alipokuja polepole akakuta barabara yote imefanya imejaa, hakuna jinsi ya muona, lakini anataka. Akaamua kupanda juu ya mti ya mkuyu. Na Yesu alipomuona kwa mti ya mkuyu, akamwambia Zakayo, fanya nini? Shuka, leo nitakula ndani ya nyumba yako. Angalia, wengine wote walimuona kwa barabara, lakini kwa sababu desire, shauku ya Zakayo ilikuwa muone, Yesu aliingia katika nyumba ya nani? Yes. Na kile unataka kitaingia kwa mikono yako, kitaingia kwa nyumba yako, kitaingia kwa maisha yako. Watu wasio na matamanio hawawezi kupata vitu kubwa. Yesu Zakayo akashuka. Alipoingia katika nyumba ya Yesu, alipoingia katika nyumba ya Zakayo, Zakayo akasema kama sio kama, ilikuwa kweli, kwa sababu alikuwa mtoza ushuru, watu wa TRA, wizi. So kama niliibia mtu, si kama aliibia. Yesu alipoingia ndani ya nyumba yake, huyu anaingia ni mtakatifu. Maisha ya Yesu ikahukumu maisha ya nani? Ya Zakayo. Na tunapoenda kuhubiria watu Yesu, usimlazimishe. Unajua wahubiri walio kwa nini hawapati watu? Tubu dhambi, acha. Ukiacha uchawi, kama utaacha asharati, hautapenda mbinguni. Wewe uko mwizi, wewe uko mlevi. Hiyo si habari njema, ni habari mbaya. Wewe ndio mwambie mtu Yesu anakupenda vile ulivyo. Huko unatafuta njia moja, kuhakikisha Yesu aingie ndani ya huyu mtu. Wahubiri, kanisa haibadilishe maisha ya mtu, ni Yesu anabadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo kazi yetu ni kutafuta mbinu gani watu wanaweza kumpokea nani? Yesu. Wakati Yesu hakuwa hajaingia katika nyumba ya Zakayo, Zakayo hakuweza kutubu. Na watu leo waokoke. Watu wengi tunawaita wainjilisti leo, si tunawaita si wainjilisti, tunaita watu ni majaji. Ni wazinzi nini, walevi nini? Angalia, wenye dhambi hawatuhitaji sisi, ndio tunahitaji wenye dhambi. Angalia mahali pote Yesu alikuwa na dili na mwenye dhambi, utaona kama iko na mbembeleza, utaona kama iko na mtetea. Wanamletea mwanamke mzinzi, wamemshika kwa uzinzi, naambia sheria inasema tumpige mawe. Yesu akasema yule hajafanya dhambi au wa kwanza. Unaona kama amemtetea, lakini hapana. Yesu anajua yeye alikuja hakuja kutafuta wenye haki, lakini alikuja kutafuta watenda nini? Maovu. Hakuja kutafuta wenye afya, lakini alikuja kutafuta wanani? Wagonjwa. Kama wewe ndio unamtafuta mtu, inahitaji mbinu, uwe na mbinu. Na ndio maana haitwa habari mbaya, inaitwa habari nini? Habari njema. Mkute mtu anakunywa pombe, umpate mtu anavuta sigara, umpate mtu barabara, ambia Yesu anakupenda hivyo hivyo. Kila mtu anafurahia kusikia amefanya nini, anapendwa. Na lengo yetu ni kuhakikisha akiwa hivyo hivyo, akiwa mlevi hivyo hivyo, akiwa mvuta bangi hivyo hivyo, Yesu akiingia ndani yake
anabadilisha kila kitu.
Ni Yesu. Kanisa ibadilishe maisha ya mtu, mhubiri abadilishe maisha ya mtu. Ni Yesu wakati anaingia katika. Kuna watu wengi wako makanisani miaka nenda rudi, Maisha yao yabadilike. Kuna watu wamekutana na wahubiri wa kila aina, maisha yao yabadilike kwa sababu Yesu ndio ana uwezo. Yesu alipoingia kwa nyumba ya Zakayo, sasa alitamani kumuona, na nakwambia kile uko nataka kuanzia sasa unaenda kukiona maishani mwako. Kasema kama nimeimba mali ya watu leo nairudisha mara nne.
Yesu akasema neno ya 10 ile Luka 19:10, Yesu akasema leo wokovu imeingia katika nyumba yako. Kuokoka ni kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili na kukombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke au na ndoa hiyo na problem. Lakini ameipata wokovu kwa njia gani? Kwa matamanio. Alitamani kumuona nani? Yesu.
Na sisi tukiwa na desire kubwa, tukiwa na shauku kubwa kwa maisha yetu,
tutapata wokovu, biashara yetu itainuka, tutapata kazi nzuri, tutafanikiwa, tutasonga mbele. Tunataka kuona watu walio na desire. Kuona kuta mtu hana shauku kweli, yeye ni fulani, lakini hana shauku ya hiyo kitu. Na unajua unapokuwa hauna shauku unafanya vitu kwa kawaida. Sasa mnajua mimi baba yenu. Nauliza, kuna siku mmeniona nahubiri nikiwa na karatasi, nikiwa na Biblia? Kwa vile Biblia pia nafundisha hivyo.
Unafikiri ni mchezo?
Hapana.
Inahitaji kuwa na shauku kwa kuanza kuwa na maandiko mengi, kwa kuwa na historia, historia, historia. Si kitu rahisi. Inahitaji mtu kuwa na shauku kubwa.
Mungu aliponiita akaniambia, nataka uwe kinywa yangu, nataka ukuwe nafundisha mahubiri kwa vyuo Biblia kanisani, isiwe na Biblia, isiwe na karatasi, isiwe na mahali unaangalia, lakini kila andiko utasoma iwe ndio hivyo. Inahitaji hiyo shauku iwepo.
Vile Mungu akwambia soma kitabu fulani, unaona haifanani, na nikwambia usome, na ukikosea ukiwa nasoma nitakwambia haiandikwe vile, haiandikwe vile kabisa. Lazima kuwe na great desire. Sasa watu wengi hawaende mahali popote, watu wengi hawafiki mahali popote kwa sababu kile anajua hana nacho nini, desire kubwa, shauku.
Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.